Ndani ya ilani hii na kadhaa ikiwa ahadi zetu Chama cha Mapinduzi nanyi wapiga kura. Kwa hivyo nataka niwathibitishie maneno aliyosema ndugu yetu Masudi kwamba mkiwachagua wagombea nitakaowaleta mbele yenu muda mfupi ujao, watatekeleza haya yaliyoandikwa humu. Ilani maana yake ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi na wapiga kura. Na mimi nataka niwaahidi ndugu wananchi, hatujawahi kusema CCM jambo litakuwa lisiwe, tutakutekelezeni tusitekeleze.
Tuendelee kutunza umoja, mshikamano, amani na utulivu. Bila kufanya hivyo, hayo yote mengine hayatofanyika. Kwa hiyo ikifika tarehe 29 Oktoba, tukapiga kura kwa amani na utulivu. Tuchague rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, tumchague Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee kuwa rais wa Zanzibar, tuwachague wabunge wetu ndugu Saidi hapa, Engineer Saidi, tumchague ndugu Amur akawe mwakilishi wetu, na tuwachague madiwani wetu wawili ili safu hiyo itimie kwa maslahi mapana ya jimbo la Ole.
Tunaomba kwa niaba ya wagombea wenzangu kwa ngazi zote za jimbo, kuanzia ubunge, uwakilishi na udiwani, kusema haya yafuatayo. Tumekabidhiwa rasmi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2025 2030. Ndani ya ilani hii, wana CCM wenzangu, kuna mambo mengi na mazuri yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi. Na kwa upande wetu wa jimbo la Ole kuna neema kama hizi zifuatazo ambazo hazikusahauliwa ndani ya ilani hii. Jambo la kwanza, ndani ya eneo letu la Ole tuna eneo letu la Dodeani. Eneo lile la Dodeani ni eneo la kilimo ambalo liko chini ya Wizara ya Kilimo. Jamani, pale panakwenda kufanywa kilimo cha kisasa. Mambo ya Ulaya yatatokezea pale Dodeani, kuzalisha mbegu, mbolea, dawa za kuulia magugu na kila kitu kitakwenda kufanyika pale Dodeani.